Yes, shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi kukuona tena hapa usiku wa leo. May God bless you wherever you are. Karibu tena usiku wa leo tuweze kusafiri tena pamoja kwenye mfululizo huu wa masomo ambayo nitayaleta kwako usiku wa leo. Nimefurahi kukuona tena hapa. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. May God bless you wherever you are. Yes. May God bless you, may God bless you. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu usiku wa leo. Niweze kuzungumza na wewe tena. Nimefurahi kukuona hapa. May God bless you wherever you are. Kama nilivyokutangazia mchana kwamba usiku wa leo nitakuwa na wewe pia. Tukizungumza. Nilichelewa kidogo kwa sababu ya ubize wa barabara. Mungu akubariki sana sana popote pale ulipo. May God bless you wherever you are. Nimefurahi kukuona hapa. Ninambariki Mungu kwa ajili yako, ninamtukuza Mungu kwa ajili yako. Nikukaribishe tena majira haya na wakati huu ili niweze kuzungumza na wewe. Mungu akubariki sana. Yes, Mungu akubariki sana sana sana. Unaweza pia ukanijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Kama kawaida nitafurahi kuelewa kwamba unanifuatilia kutoka wapi. Invite pia your followers, invite your friends. Waalike wengine tuzungumze pamoja usiku wa leo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Kutoka Kahama, Mungu akubariki sana kutoka Kahama. Huyu ni mjasiri mali halisi kutoka Kahama, Mungu akubariki sana. Natokea Dar es Salaam, Peter Thomas, Mungu akubariki sana Peter. Clara kutoka Tabora, Mungu akubariki sana. Korogwe Tanga, Mungu akubariki sana kutoka Korogwe Tanga. Nimefurahi kuwa na ninyi wote leo usiku wa leo. Yes, tumepata kibali tena cha kuweza huyu ni Zulfa Butiama, Mungu akubariki sana kutoka Dubai. Huyu ni Frida, Mungu akubariki sana kutoka Mbeya. Huyu ni Bukuku, Itika Bukuku. Dadi na kufuatilia sana, niko Dar es Salaam, Mungu akubariki sana kutokea Dar es Salaam. Mary, Mungu akubariki sana. Kemi Dar es Salaam, Kijichi, Mungu akubariki sana kutoka Arusha. Kigali, Mungu akubariki sana. Yesu. Dodoma, Mungu awabariki sana. Tanga, Dimam. Sikuelewa kama Dimam uko Tanga. Nimefurahi kukuona hapa, Mungu akubariki sana. Eva kutoka Kenya, Mungu akubariki sana Eva kutoka Kenya. Maureen kutoka Arusha, may God bless you. Mbeya, Mungu akubariki sana sana sana. Yeah. Siku wa leo nitachukua muda mrefu kidogo kuzungumza na wewe Nikieleza jambo fulani, alafu tukipata muda pia Frida, mimi Frida kutoka Dubai, Mungu akubariki sana. Tukipata muda pia tutaomba pamoja. Kutoka Bukoba, Mungu akubariki sana. Great day, Mungu akubariki sana. Yes, wherever you are, may God bless you. Mwinga kutoka Upanga da, Mungu akubariki sana. Jeneth da, Mungu akubariki sana. Yes, usiku wa leo tutapata nafasi ya kuomba tena pamoja, na pamoja na kwamba tutapata muda wa kuomba pamoja, ni vema pia kwamba tutakapoomba pamoja, kwa sababu ni maombi ya kwenye mtandao, pamoja na kwamba tutamwamini Mungu kwamba atafanya kitu. Yes, pamoja na kwamba tutaomba pamoja kwenye mtandao usiku wa leo, na ninaamini Mungu atafanya kitu kwenye haya maombi ambayo tutayaomba usiku wa leo. Ninatamani pia upate muda wa kuyaomba tena mwenyewe, usirizike. Pamoja na kwamba tutaomba pamoja, inakulazimu pia utafute muda wa kuomba maombi haya mwenyewe tena. Tumia muda mwingi sana kuomba. Nitakuelezea pia ni kwa nini uombe tena mwenyewe hata baada ya sisi kuomba hapa. Nitakuelezea pale baadaye kwamba ni kwa nini uombe tena hata baada ya sisi kuomba hapa. Nitakuelezea tena. Sio watu wengi pia wanaoelewa umuhimu wa kustay, kukaa kwenye maombi. Jana, ngoja nijaribu kueleza jambo hili huku tukisubiri wenzetu wakitujoin. Kwa hiyo unaweza ukanisikiliza kwa sababu pale mwisho tutaomba. Nilitamani ujaribu kukaa kwenye maombi. Jana tulikuwa na semina Dar es Salaam na was powerful, trust me. Semina Dar es Salaam jana ilikuwa was powerful, ni was powerful, very very powerful. Kati ya siku ambayo pia nimemuona Mungu kwenye huduma ninazozifanya ni jana Dar es Salaam. Semina ilikuwa powerful and amazing. Sasa tulipotoka kwenye ile semina, ile tulimaliza jioni kwenye saa moja, saa 1:30 hivi. Wakati tumekaa na watoto, baadhi ya watoto wangu wa kiroho, tukawa tuna recall yale mafundisho, alafu tukawa tuna recall pia zile video. Kwa tukawa tunaangalia zile video za yale mafundisho, na tukaja kwenye yale maombezi. Kuna video ya maombezi tukawa tunaiangalia. Kwenye ile video moja ya maombezi, moja kati ya watoto wangu wa kiroho akaniambia, "Daddy, hili ombi ungeendelea kuliomba." Kuna ombi moja tuliliomba jana, chochote nilicholishwa kinachozuia matokeo yangu kikatoke. That's your prayer. Sasa wakati tunaliangalia, moja kati ya mtoto wangu wa kiroho akaniambia, "Daddy, ungeendelea kuomba hili ombi, lilikuwa linafungua watu sana." Alafu nikaangalia kilichokuwa kinaendelea kwenye yale maombi. Bado sijaanza somo langu, najaribu kukuandaa tu ili pale mwisho, ninajaribu kukuandaa tu ili pale mwisho wakati wa maombi ujue unaomba vipi. Kwa wakati tunaangalia ile video, moja kati ya watoto wangu wa kiroho akaniambia, "Daddy, ungeendelea na hili ombi, watu wengi walikuwa wanafunguka sana." That means nililiomba kidogo alafu nikaliacha, japo watu walikuwa wanafunguka. Then sikutaka kumjibu chochote, nikaangalia ile video alafu nikaangalia kilichokuwa kinatokea. Then nikasikia Roho akinisemesha huku ndani kwamba hili ombi ungeendelea nalo watu wangeendelea kufunguka. Alafu nikatoka, sikutaka kuambia kitu chochote, nikawa ninatafakari usiku. Nilipokuwa natafakari usiku juu ya kile alichoniambia yule mtoto wangu kwamba ningeendelea na lile ombi, watu wengi wangeendelea kufunguka. Usiku Roho Mtakatifu akanipeleka kwenye lile andiko la Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume anasema kwamba wakati Yesu anakaribia kutwaliwa, kuondoka, anawaambia wale wanafunzi wake, kaeni hapa mpaka atakapowajilia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikalisoma lile, manake Yesu aliwaambia wale wanafunzi wakae kwenye nyumba, wakae kwenye mji mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja juu yao. Nikawa nalisoma lile neno kwa umakini sana, alafu nikaanza kugain vitu. Alafu nika relate lile andiko na kile kitu ambacho Roho Mtakatifu alitaka nikione. Iko hivi watu wa Mungu. Wakati mwingine kwenye maombi unaweza ukaomba, nisikilize kwa sababu pale mwisho tutaomba. Wakati mwingine kwenye maombi unaweza ukaomba alafu ukahisi kama vitu fulani vinaanza kutokea. Yaani ile tata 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 katika jina la Yesu kada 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 kada. Ile umeomba umeomba alafu ukahisi kitu fulani kilikuwa kinataka kutokea. Watu wengi wanapohisi kwamba kuna kitu fulani kilikuwa kinataka kutokea, huwa wanaondoka kwenye ule uwepo wao wakifikiri kwamba wameshakutana na Mungu. Nisikilize. Si kama umeelewa nilichokizungumza. Unaweza ukawa unaomba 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 kwa muda mrefu, alafu ukahisi hapa nimezama. Yaani you can feel it kwamba hapa nimezama. Wakati unahisi kwamba hapa nimezama, then ukakata kuomba. Ukafikiri kwamba pale ambapo ulihisi kama umezama, na kama umezama kuna kitu tu unakisikia kina, yani unaona hata hali yako imechange, alafu unaondoka kwenye ule uwepo. Alafu watu wengi wanatoka wanasema kwamba tulimuona Mungu. Mungu alinishangaza jana sana. Wakati unapoomba ukaanza kuona matokeo kidogo yanatokea. Yaani kuna kitu ulikuwa unakiombea alafu ukafili uwepo wa Mungu, au ukaona matokeo fulani kidogo. Kwa mfano ulikuwa unamwombea mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, alafu ukaona mtu mmoja anaanguka. Ukaona mtu mmoja, pengine tuseme kanisa lilikuwa lina watu 100, alafu ukaanza kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaomba alafu ukaona mtu mmoja ameanguka. Unapoona mtu mmoja ameanguka, sio kwamba ni Mungu amekuja pale. Ile ni invitation, nisikilize. Ile ni invitation unapewa ya kuingia kwenye hiyo ramu, ya kuingia kwenye huo ulimwengu wa deliverance. Kwa hiyo unachopaswa kukifanya unapoona ishara yoyote ile, unapohisi kitu cha tofauti cha kiroho wakati unapoomba, ile ni invitation unapewa kuingia kwenye hiyo ramu ya maombi. Kwa hiyo ile invitation, wengi wanapopokea ile invitation huwa wanaondoka kwenye ule, ni mwaliko tu unapewa. Wengi wanaondoka kwenye ule mwaliko, wanafikiri wamehudumiwa, kumbe ile kadi, yani ngoja nirudie tena hivi watu wa Mungu. Nimesema kwa mfano umeanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, alafu ukasikia kabisa, you felt the power, you feel the power, unasikia nguvu, au unaanza kunena. Watu wengi ghafla wanajiondoa wakifikiri kwamba we have received, tumeshapokea. No, yani unaposikia umechange, hali yako imechange. Hata wakati mwingine unaweza ukaona badiliko kubwa sana kwenye maombi. Ile ni invitation sasa unapewa ya kuingia kwenye hiyo ramu ya maombi. Kwa hiyo unachopaswa baada ya kupokea hiyo invitation, unapaswa ukae hapo kwa muda mrefu, ustay hapo kwa muda mrefu. Kwa sababu tayari unaelewa hapa nimeshakubalika kwenye ile eneo la maombi. I was wondered na nikajiuliza, kumbe nimekuwa ninafanya maombi siku zote, ninaona watu wanaanza kuanguka, alafu watu wanapoanza kuanguka ninahama kwenye hilo eneo. Kumbe ile ni invitation tu nimepewa kwamba okay, kiroho umeshaenda sehemu ambayo sasa ukikaa hapa watu wataendelea kufunguka. Sio kama umeelewa nilicho ki explain, ili tutakapokwenda kwenye maombi kikusaidie. Sio kama umeelewa nilicho ki explain. You have to stay. Yaani kwenye maombi unapaswa uombe, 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 alafu kuna kauwepo utakako ukahisi, kuna kahali utakako ukahisi, kuna namna utajisikia. Wakati mwingine kuna hali hata ya kutaka kuanguka utaisikia. Ile hali ya kutaka kuanguka, hata ukianguka sio kwamba ni tayari umefunguliwa, no. Ile ni invitation tayari umepewa sasa kuingia kwenye hiyo ramu ya hicho kitu ulichokuwa unakiombea. Kwa hiyo unakupasa sasa utumie muda mwingi ukae hapo ili lile jambo lilokuwa unaliombea Yaani zitakapoanza kutokea ishara wakati unaomba, zitakapoanza kutokea ishara wakati unaomba, hata wakati mwingine mikono itaanza kutetemeka, mikono itatetemeka, pengine mwili utatetemeka, kinywa kitaanza kuzungumza vitu usivyovielewa. Wengi wanakata ile hali, wanasema tumehudumiwa, tumeshamuona Mungu. No, hiyo ishara tu ya mikono kuanza kutetemeka wakati unaomba ni ishara kwamba umepewa invitation tayari ya kuingia kwenye hiyo ramu ya maombi. Sasa unapopewa invitation haimaanishi uondoke, maanake sasa unaweza ukakaa hapo ukaendelea kuomba. Sio kama nime explain something. Sio kama I have explained something. Yaani unaanza kuomba alafu unasikia kuanza kutapika. Unapotapika unatapika unatapika alafu na wengi wanakata, wakishatapika wanakata, wanafikiri tumehudumiwa. No, ile yani tendo la kuanza kutapika wakati unaomba, ile ni invitation umepewa kuingia kwenye hiyo ramu ya hicho kitu unachokiombea, kwenye ulimwengu wa hicho kitu unachokiombea. Kwa hiyo baada ya kuona tendo hilo, yani ungepaswa uzame kiroho zaidi, kwa sababu unajua sasa nina access ya kuweza kufanya kitu hapa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapaswa, yani ishara ikitokea tu yoyote ile, unapaswa ukae kwenye hayo maombi hata lisali moja, hata masaa mawili. Bila shaka nimekuwa well understood. Umeelewa nilichokielezea kuhusu hili eneo la maombi? Kwa sababu tutakwenda kwenye maombi pale mwisho. Wengi wanapopata ile invitation, ni sawa tu na nimekuita kwenye harusi, nikakupa ile kadi. Kukupa ile kadi maanake nimekupa access. Kukupa kadi ya harusi, ile kadi ya mwaliko wa harusi, maanake nimekupa access ya kuingia kwenye harusi yangu. Kukupa access ya kuingia kwenye harusi yangu, kama hautakaa mpaka mwisho, hauwezi ukaelezea kwamba kwenye hii harusi kulikuwa kuna 1 2 3. Kama umenielewa niambie nimekuelewa. Kama hujanielewa nilichokizungumza niambie pia sijaelewa. Niko hapa kwa ajili yako ili kukusaidia, kwa sababu kule mwisho tutaomba tena. Kwa nini nimetangulia kueleza hili? Ni kwa sababu yaani kuna maombi unapaswa ukae kwenye hayo maombi kwa muda, yaani ukae kwa muda, hata ukianza kuona ishara ndio ukae zaidi. Ndio ukae zaidi. Kuna mtu amesema nimeelewa sana hili jambo. Yes, nilisema ukisema nimeelewa sana, mimi ndio nataka. Ukisema nimeelewa sana, naelewa sasa huyu mtu ameelewa. Nimeelewa sana. Yes, nimeelewa sana. Kama kuna mtu ameelewa sana, maanake unaniruhusu sasa niende kwenye somo langu. Nimekuelewa. Sijaelewa. Huyu ni Jesse anasema hajanielewa. Nimekuelewa. Yes, kuna haja ya yani kuna ishara tu utaziona hata utakapoanza, yani hata utakapoanza maombi yako utaona tu, hata utakapoanza maombi yako tu utaona ulianza kwa hali ya kiuchovu uchovu. Kwa kadri utakavyoenda utaona unazama unazama unazama, unasikia ule uwepo umekuvaa, unasikia ile nguvu ya maombi imekuvaa, ule mzigo wa maombi umekuvaa. Ukishasikia ule mzigo wa maombi umekuvaa, ukishasikia ule mzigo wa maombi umekuvaa, yaani haupaswi utoke hapo, kwa sababu unaelewa sasa nimekuwa invited kwenye hii room ya maombi. Kwa hiyo yani unaweza ukafanya chochote sasa kwenye hiyo room. Unaweza ukafanya chochote kwenye hiyo room. Na you have to trust kwamba once unapoenda kwenye maombi, your prayer works. Siku zote ni siku tunajifunza kila siku. Pamoja na kwamba nimekuwa nikifanya maombi siku zote na ninafanya semina siku zote, sikuwa ninaelewa kwamba ninapoona ishara, sikuwa ninaelewa kwamba ninapoona ishara zinatokea, hata zikitokea 10 kwamba ninapaswa nikae hapo hapo, kwa sababu nimekuwa invited kwenye hiyo ramu ya hilo jambo, kwenye ulimwengu wa hilo jambo unaloona ishara zake zinatokea. Kwa hiyo unapaswa ukae hapo, kwa sababu now you have an access, una access kwenye huo ulimwengu wa roho wa maombi. All right.
Alright, Mungu akubariki sana sana sana. Wale ambao wanasema hawakuelewa nilichokieleza kuhusu maombi, nitaeleza tena pale mwishoni, na nitaacha pia ujumbe huu kwenye nitaacha ujumbe huu kwenye posti, utafuatilia. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya neema hii uliotupa ya kuweza kujifunza tena jioni ya leo. Baba, ninachokuomba ukalitimize neno lako kwa watoto wako. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kushukuru. Nisaidie kusema amen. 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 Kabla ya kwenda kwenye somo, nikumbushe mambo haya mawili matatu. Kabla ya kwenda kwenye somo, nikumbushe mambo haya mawili matatu. Tumepata neema ya kufanya semina tena Dar es Salaam. Ni semina ya siku moja, siku ya Jumatano, kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 2 usiku. Hii ni neema ya kipekee tumepewa tena ya kufanya semina maalum kuanzia siku ya Jumatano. Ile siku ya Jumatano ni kesho kutwa Jumatano. Semina hii itafanyika pale Mbezi Beach Goigi. Kituo kinaitwa ni Mateo Hall, ukumbi unaitwa ni Mateo Hall. Tutaanza saa 11 kamili mpaka saa 2. Ni semina inayokwenda kwa jina la Tengeneza Maisha Yangu, Safisha Maisha Yangu. Tengeneza maisha yangu, safisha maisha yangu. Kuna sababu kubwa kwa nini nimeamua pia kuiita semina hii kwa jina hili. Kwa wakazi wote wa Dar es Salaam, hakikisha nafasi hii ya kuja kuomba ile siku ya Jumatano unaitumia vema. Ni semina maalum sana. Ile siku ya Jumatano tutakuwa na maombi kuanzia saa 11 mpaka saa 2 kamili usiku. Ni maombi tu, tutaomba sana. Kuna maeneo mengi sana tutayapitia. Kuna maeneo mengi sana tutayapitia. Na niliwaambia pia watu wa Dar es Salaam kwamba kwenye maisha yetu kuna maeneo mengi ambayo yanatudai. Kuna maeneo mengi sana yanatudai. Kama hatuta accomplish hayo maeneo kwenye, kuna vitu vingi sana vinatudai, vinakuwa kama ni deni kwenye maisha yetu. Kama hatutavi accomplish, kama hatutavitimiza, uwe na uhakika sana. Kati ya adui mkubwa sana kwenye maisha ya mtu ni adui anayekudai. Sasa kwenye maisha yako kuna vitu vingi sana ambavyo vinakudai, kuna vitu vitakuwa vinakudai vingi tu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama hautalipa haya madeni, vitabaki kama madeni na vitakusumbua. Ni moja kati ya kitu ambacho tutakishughulikia sana kwenye hii semina ya Jumatano. Lakini pia somo ambalo nitalifundisha usiku wa leo ni somo ambalo nilianza nalo Dar es Salaam ile siku ya kwanza na ya pili, na leo kwao tutalishughulikia tena, tutakwenda nalo sana, tutafanya maombi mengi sana. Mungu akitusaidia pia tutakwenda live ili watu wengine waweze kufuatilia kwa sababu ya umuhimu wa somo. Kwa Mungu akitusaidia, kama eneo litaruhusu, network ya pale itakuwa nzuri, tutakwenda live ili watu wengine waweze pia kufuatilia na kufanya maombi. Hilo ni tangazo la kwanza kwa ajili ya Dar es Salaam siku ile ya Jumatano. Hakikisha kama uko Dar es Salaam, hii ni fursa imetolewa, itumie vema. Fursa zote za kiroho zinazotolewa hakikisha unazitumia vema. Tangazo la pili ambalo nataka nilitoe kwako ni juu ya taarifa ya mkesha. Tutakuwa na mkesha mkubwa sana tarehe 31 ya mwezi wa 12. Mkesha huu utafanyikia pale Arusha, ukumbi unaitwa kama Tech Njiro, uko opposite na General Tyre. Ni mkesha ambao hii ni mara tatu tunafanya hii mikesha Arusha, na safari hii pia tumepata kibali tena cha kufanya mkesha Arusha. Nafikiri pia nilitangulia kukuambia kwamba wale wanaotoka nje ya Arusha waniandikie message DM kama umejiandaa kuja kwenye mkesha na unatokea nje ya Arusha, unatokea labda mikoa mingine, unatoka nje ya nchi, niandikie message DM kwamba mimi ninatokea sehemu fulani na nitakuja kwenye mkesha.
Nitataka kukutana na ninyi. Mkesha uliopita pia tulipanga tukutane na hawa watu, lakini tulifanya kwenye ukumbi. Kwa hiyo safari hii hatutafanya kwenye ukumbi, nitakuwa na private na ninyi. Kwa kama unakuja kwenye mkesha pia ni vyema ukaniandikia message, alafu pia ukaarrange either ukakaa Arusha siku mbili zaidi baada ya mkesha. Kwa kama mkesha tutamaliza tarehe 31, wewe kwenye ratiba yako ujiarrange kwamba nitakaa tena tarehe 2 na 3 ndio niondoke, au hata tarehe 1 ndio niondoke. Tutakuwa na nafasi ya kukaa tena na kukutana na ninyi. Hii ni fursa pia imetolewa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu. Yes, Mungu awabariki sana. Morogoro pia Mungu akipenda pengine tunaweza tukawa na semina tarehe 19, haijawa confirmed, nitakupa taarifa vizuri. Haijawa confirmed. Alright, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana sana. Direct niende kwenye somo langu sasa. Mungu akubariki sana. Kumbuka kama uko Dar es Salaam, semina ya Jumatano ni ya muhimu sana na usiache. Kama uko Dar es Salaam, semina ya Dar es Salaam ya Jumatano ni ya muhimu sana. Usiku wa leo nitazungumza juu ya kitu nilichokipatia jina vita ya nafasi. Vita ya nafasi. Vita ya nafasi. Usiku wa leo nitazungumza juu ya kitu nilichokipatia jina vita ya nafasi. Kwa hiyo lazima uwe active kunisikiliza, uje utake kujifunza kila kitu nitakachokizungumza, alafu tukipata neema ya kufanya maombi uombe kwa juhudi na kwa nguvu. Vita ya nafasi. Vita ya nafasi. Mungu akinisaidia pia, kama nikiona nitashindwa kumaliza hili somo, tunaweza tukaenda nalo vipengele viwili leo, pengine na wakati mwingine tena. Vita ya nafasi. Nataka ieleweke jambo hili ambalo ninalizungumza kila siku, na kama sio mgeni basi unaelewa. Mwanadamu yote anayeishi hapa duniani ana vita. Mwanadamu yoyote anayeishi hapa duniani ana vita. Na kama unataka kuishi uhalisia wa baraka zako, yani kile kitu ambacho Mungu amekuahidi unataka kiwe halisi kwenye maisha yako, ni lazima uwe mtu wa vita. We know that kwa sababu nimekuwa nikizungumza juu ya jambo hilo mara kwa mara. Yoyote yule anayetaka kuishi uhalisia wa zile baraka ambazo Mungu amezizungumza kwenye maisha yake, lazima mtu huyo awe ni mtu wa vita. Kama unanifuatilia tafadhali, huwa napenda sana kusoma komenti zako. Kwa kila ninapozungumza unaweza ukaweka ile point unayoipata kwenye comments. Hii inanisaidia kuelewa kwamba tuko pamoja. Usiwe tu mfuatiliaji anayekaa kimya, lazima kuwe na contact kati yangu mimi na wewe. Alright, mwanadamu yote anayeishi hapa duniani ni mtu wa vita, lazima tukubaliane na jambo hilo. Mbili, nimesema kwamba kama unataka kuishi uhalisia wa zile baraka ambazo Mungu amekuahidia, maanake kuna zile baraka ambazo Mungu amezizungumza kwako, unataka ziwe halisi, you have to, lazima uwe ni mtu wa vita. Mbili, kama unataka kupanda ngazi ya mafanikio yako, lazima upigane. Kama unataka kupanda ngazi ya mafanikio yako, lazima upigane. Tatu, kama unataka kufika kwenye hatima yako, lazima uwe mtu wa vita. Lazima uzingatie hilo. Ninataka kupanda ngazi ya mafanikio yangu, manake ninataka kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine ya kimafanikio, lazima niwe ni mtu wa vita. Nataka nifike kwenye hatima yangu, lazima niwe ni mtu wa vita. Very interesting, maandiko yanatuambia kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Maandiko yanasema tuna vita ya namna ya kiroho. Kwa hiyo pamoja na kwamba kama unataka kufika kwenye hatima yako unapaswa kupigana, vita ulionayo ni vita ya kiroho. Vita ulionayo ni vita ya kiroho. Nitaeleza huku mbele tena in deep, japokuwa ni kitu ambacho nilishakizungumza na unakielewa. Ni vita ya kiroho. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Maandiko yanasema tuna vita kwa namna ya kiroho.
Ayubu anatuambia mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, zimejaa taabu. Lile neno taabu ni maandiko yanasema ni struggling. Biblia ya Kiingereza inasema ni struggling. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, zimejaa taabu. Neno taabu Biblia ya Kiingereza inasema hizo siku zimejaa struggling. Struggling manake ni siku za vita, ni siku za vita. Mwanadamu as long as umezaliwa na mwanamke ni mtu mwenye vita. Kumbuka pia nilikwambia tuna aina mbili ya vita. Tuna vita ya kiroho na tuna vita ya mwilini. Tuna vita ya kiroho na tuna vita ya mwilini. Andiko hili tutalipata kwenye Mwanzo 32 28. Umeshindana na Mungu na umeshindana na wanadamu nawe umeshinda. Kwa hiyo tuna vita ya kupigana. Tuna vita ya kiroho na tuna vita ya mwilini. Tuna vita ya kiroho na tuna vita ya mwilini. Kati ya vita kubwa sana ambayo mwanadamu anayo leo, kati ya vita kubwa utakayokutana nayo leo ni vita ya nafasi. Kati ya vita kubwa utakayokutana nayo leo ni vita ya nafasi, position. Na nafasi ninayozungumzia hapa ni nafasi ya kiroho. Vita kubwa utakayokutana nayo leo ni vita ya nafasi, na nafasi ninayozungumzia hapa ni nafasi ya kiroho. Okay, kama vita kubwa utakayokutana nayo leo ni vita ya nafasi, na nafasi hiyo ni ya kiroho. Nijaribu kueleza kidogo kuhusiana na nafasi. Nafasi ya mwanadamu kiroho ni ya muhimu sana. Mungu alipomuumba mwanadamu, sikilize. Mungu alipomuumba mwanadamu, alianza kwanza kuumba kusudi la huyo mtu. Sikilize. Mungu alipoanza kumuumba mwanadamu, alianza kwanza kuumba kusudi la huyo mtu. Alafu akaumba nafasi ya hilo kusudi. Alafu tatu akamuumba huyo mwanadamu. Kumbuka nilichokizungumza. Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu, alianza kwanza kuumba purpose, kusudi la huyo mwanadamu. Mbili, akaumba nafasi ya hilo kusudi. Tatu, akaja akamuumba huyo mwanadamu. Ieleweke wewe na nafasi yako, kilichotangulia ni nafasi yako kabla ya wewe. Kwa hiyo kama nafasi yako ilitangulia kabla ya wewe, nafasi yako ni ya muhimu kuliko wewe. Kama wewe, nimesema wewe na nafasi yako, kilichotangulia kuumbwa ni nafasi yako kwanza. Alafu baada ya nafasi yako kuumbwa ndio wewe ukaja ukawekwa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo kama nafasi yako kiroho ndio ilitangulia kuumbwa, alafu wewe ukafuata, nafasi yako ni ya muhimu kuliko wewe. Your position, your spiritual position is very important than you. Nita prove huku mbele. Your spiritual position is very important than you. Nafasi yako ya kiroho ni ya muhimu kuliko wewe. Kuweza kuprove jambo hili kwamba your spiritual position ni ya muhimu sana kuliko wewe. Wote tunafahamu kwamba Mungu aliumba mwanadamu siku ya sita. Maandiko yanatuambia Mungu alipomuumba mwanadamu, hii ni Mwanzo 2:15. Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka kwenye bustani ile ya Eden. Nisikilize. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuweka kwenye ile bustani ya Eden. What does it mean? It means Eden ilikuwepo kabla ya mwanadamu kuumbwa. Eden ilikuwepo kabla ya mwanadamu kuumbwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna nafasi ya kumweka kwanza kabla ya huyo mwanadamu kuumbwa. Mungu alitengeneza kwanza Eden kabla ya kumtengeneza kwanza mwanadamu. Mungu alitengeneza kwanza Eden kabla ya kutengeneza mwanadamu. Sauti hakuna. Irene Njau anasema sauti hakuna.
Irene Njau amesema sauti hakuna. Aha, tunakusikia. Kwa tatizo ni kwa Irene Njau. Tatizo ni kwa Irene Njau. Okay. Ndio maana nilitaka uchati nielewe kama kuna shida au hakuna shida. Okay. Mungu alipomuumba mwanadamu, nafasi ya huyo mwanadamu ilikuwepo tayari, alishaitengeneza kwanza. Mungu alipomuumba mwanadamu, nafasi ya huyo mwanadamu ilishakuwepo kwanza kabla ya huyo mwanadamu. Kwa hiyo nafasi yako nafasi yako kiroho ni ya muhimu kuliko wewe. Nafasi yako ya kiroho ni ya muhimu kuliko wewe. Kama nafasi yako ni ya muhimu kuliko wewe, sikilize. Nafasi ya mtu kiroho inakuja na vitu vyote anavyovitaka. Okay, ngoja nijaribu kuzungumza jambo hili. Nafasi inakuja na nafasi inakuja na vitu vyote unavyovitaka. Vitu vyote unavyovitaka leo huwa viko kwenye nafasi yako. Ndoa yako, kazi yako, biashara yako, afya yako, watoto wako. Yaani vitu vyote ambavyo utavipata hapa duniani leo. Sikilizeni watu wa Mungu. Vitu vyote ambavyo utavipata, utavimiliki ukiwa hapa duniani leo, huwa viko kwenye nafasi yako kiroho. Kwa hiyo your position, your spiritual position ni ya muhimu kwa sababu vitu vyote ambavyo vile ambavyo utakuwa hapa duniani, hivyo vitu vyote viko kwenye nafasi yako kiroho. Vitu vyote ambavyo utavipata hapa duniani, vitu vyote ambavyo utavipata hapa duniani vinakuwa kwenye nafasi yako kiroho. Vyote ambavyo unapaswa uwe navyo hapa duniani vinakuwa kwenye nafasi yako kiroho. Hiyo ni statement ya kwanza uinoti. Vitu vyote ambavyo utavipata hapa duniani vinakuwa viko kwenye nafasi yako kiroho. Mbili, nafasi huwa inakuja na mamlaka. Nafasi huwa inakuja na authority. Nafasi huwa inakuja na mamlaka. Nafasi huwa inakuja na mamlaka. Nijaribu kuzungumza kwa namna ya mwilini. Niliwaambia watu wa Dar es Salaam jambo hili. Kwa mfano, wewe ni dereva, sikilize. Kwa mfano wewe ni dereva na umekuwa ukiendesha gari kila siku barabarani. Alafu barabara unayoipita kila siku kukawa na matrafiki ambao wanakusumbua kila siku. Matrafiki wanakuataki kila siku. Jambo hilo la kusumbuliwa na matrafiki, likakusumbua, likakuchosha. Alafu ukaamua kwenda kwa rais kushtaki wale marais, kushtaki wale matrafiki kwamba huwa wananisumbua kila nikipita barabarani, na ukamwambia rais, naomba unisaidie, nimechoshwa na hii hali ya kusumbuliwa na matrafiki kila siku. Badala ya rais kumbuka tatizo lako ni kwamba matrafiki wanakusumbua kila siku barabarani, alafu wamekuchosha, hutaki waendelee kukusumbua. Ukajua kwamba kama matrafiki wananichosha na sitaki waendelee kunisumbua, mtu atakayenisaidia ni rais. Ukaenda kwa rais, ukamweleza rais, ukamwambia mheshimiwa, iko 1 2 3, nahitaji msaada wako, nimechoshwa kusumbuliwa na matrafiki barabarani. Kumbuka umeenda kwa lengo kwamba aidha rais awaonye wale matrafiki au awaondoe kazini au wafanye jambo la kukusaidia wewe. Badala ya rais kushughulika na wale matrafiki, akakuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa. Nisikilize, badala ya rais kushughulika na wale matrafiki, akakuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa au kuwa mkuu wa wilaya. Maana yake ni nini? Wewe umeelewa ni nini hapo? Tatizo lako ni kwamba matrafiki wanakusumbua. Ukaenda kwa rais ukamwambia mzee, mama, kuna 1 2 3, huwa nasumbuliwa sana na matrafiki, naomba unisaidie. Badala ya mama kushughulika na wale matrafiki, akakuteua akakufanya kuwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. What does it mean? Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha nini kwako? Kumbuka tatizo lako.
Ni matrafiki wanakusumbua. Wakati matrafiki wanapokusumbua, mama akakuteua au rais akaamua kukuteua, akakupa nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa. What does it means? Umeelewa nini? Umeelewa nini? Umeelewa nini? Wewe lengo lako ulikuwa unataka mama akusaidie au rais akusaidie, badala ya kukusaidia. Yes, Mungu akubariki. Huyu ni D mom. Mama anataka kukuambia kwa lengo la mama lengo la rais kukupa nafasi ya ukuu wa mkoa, manake amekupa mamlaka ya kuweza kudili. Kumbuka ile wewe kuwa mkuu wa mkoa ni nafasi ile. Ile nafasi ina mamlaka ya kuweza kudili na lile tatizo ambalo unalishughulikia. Ile nafasi ambayo umepewa na rais ya kuwa mkuu wa mkoa ina mamlaka itakayoweza kukusaidia au inakuja na utatuzi wa lile tatizo lako. Kwa hiyo mama anataka kuambia unaweza ukatatua tatizo lako ukiwa kwenye nafasi hii. Unaweza ukatatua tatizo lako ukiwa kwenye nafasi hii. Nafasi yako kiroho inakuja na vitu vyote unavyovitaka. Your spiritual position inakuja na vitu vyote unavyovitaka leo. Kitabu kile cha Zaburi ya 100 na Zaburi ya 114, 18 mstari wa 5. Zaburi ya 118, Zaburi ya 118 mstari wa 5. A very interesting scripture. Zaburi ya 118 mstari ule wa 5. Kumbuka, nafasi yako kiroho inakuja na vitu vyote unavyovitaka. Vyote unavyovitaka. Zaburi ya 118 mstari wa 5. 118 mstari wa 5. Zaburi ya 118 mstari wa 5 inasema hivi: Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Narudia tena, Zaburi ya 118 mstari wa 5. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Sikiliza watu wa Mungu. Kumbuka nimesema nafasi yako kiroho inakuja na vitu, iko na vitu vyote unavyovihitaji. Huyu ni Daudi, alikuwa na shida. Andiko nililolisoma ni Daudi aliliandika. Maandiko yanasema Daudi alikuwa na shida. Pengine alikuwa na shida ya ndoa, pengine alikuwa na shida ya afya, pengine alikuwa na shida ya uchumi, pengine alikuwa na shida ya ugonjwa. Kuna tatizo alikuwa nalo. Anasema alipomlilia Mungu juu ya hilo tatizo, pengine ni ndoa ilikuwa inamsumbua, ni watoto walikuwa wanamsumbua, pengine alikuwa na shida ya njaa, pengine Daudi anatuambia alikuwa na shida. Maandiko anasema akamlilia Mungu juu ya lile tatizo. Badala ya Mungu, nisikilize, badala ya Mungu kumjibu au kumpa hitaji lile alilokuwa analiombea, maandiko anatuambia Mungu akamweka kwenye nafasi. Sio kama umeelewa nilichokizungumza. Badala ya Mungu kumjibu Daudi, maandiko yanasema katika shida yangu nalimlilia Bwana, Bwana akaniweka kwenye nafasi. Pengine Daudi alikuwa anaomba Mungu nipe ndoa. Daudi alikuwa anaomba Mungu nipe ndoa. Badala ya Mungu kumpa ndoa, akamweka kwenye position ya ndoa kiroho, akamweka kwenye nafasi ya ndoa kiroho. Mungu akielewa kwamba Daudi akiwa kwenye nafasi hii ya ndoa, hicho anachokitaka atakipata. This scripture ni andiko la muhimu sana. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, akaniweka panapo nafasi. Akaniweka panapo nafasi. Chochote kile unachomuomba Mungu leo, atakuweka kwenye hiyo position ya hicho kitu kiroho. Mtu anaweza akawa na nafasi nyingi. Kuna kitu kinaitwa nafasi ya ndoa, kuna kitu kinaitwa nafasi ya kazi, kuna kitu kinaitwa nafasi ya biashara. Kuna position, kuna hiyo position kiroho. Vitu vyote unavyovitaka viko kwenye position yako kiroho. Sio kama umeelewa ndichokizungumza watu wa Mungu. Are you following? Kwa sababu nakwenda mbali. Vitu vyote unavyovitaka leo viko kwenye position yako kiroho. Vyote. Unaposema Mungu nipe kazi, Mungu atakupa kazi kama kazi, badala yake atakuweka kwenye ile position, kwa sababu anajua kuna position yako ya kazi kiroho, kuna nafasi yako ya kazi kiroho. Mungu nipe kibali. Mungu atakachokifanya hatakupa kibali azie kibali, badala yake atakuweka kwenye nafasi ya kibali kiroho. Nimekwambia Daudi anatuambia katika shida yangu nalimlilia Bwana, Bwana akaniweka kwenye nafasi. Bwana akaniweka kwenye nafasi. Kuna kitu Daudi alikuwa anamuomba Mungu, badala ya Mungu kumpa kile kitu, badala ya Mungu kumjibu, akamweka kwenye position. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alielewa kwamba nafasi yake imebeba hiki kitu anachokitaka. Pointi ya tatu kuhusu nafasi. Nafasi uliopo kiroho itaamua. Nafasi uliopo kiroho itaamua uweje kwa namna ya mwilini. Ngoja nirudie tena jambo hili. Nafasi uliopo kiroho itaamua uweje kwa namna ya mwilini. Ukiona watu waliofanikiwa kwa namna ya mwilini ni sawasawa na nafasi walizopo kiroho. Yoyote utakayeona amefanikiwa leo kwa namna ya mwilini ni sawasawa na nafasi aliyokaa kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote utakayeona amepata kitu leo kwa namna ya mwilini ni sawasawa na nafasi aliyokaa kiroho. Yoyote. Okay. Kumbuka una vita ya mwilini na una vita ya rohoni. Kumbuka una vita ya mwilini na una vita ya rohoni. Vita yako ya mwilini itaamuliwa na vita yako ya rohoni. What does it mean? It means namna ambavyo vita yako ya mwilini ilivyo leo ni namna hiyo hiyo vita yako ya rohoni ilivyo. Sikilize, kuna mahali nakwenda watu wa Mungu. Natamani hizi pointi ninazozizungumza uzishike, kwa sababu pale mwisho ninaweza nikauliza maswali mengi mengi alafu kashindwa kunieleza. Vita yako ya mwilini ni sawasawa na vita yako ya kiroho ilivyo. Namna ambavyo vita yako ya kiroho ilivyo ni sawasawa na vita yako ya mwilini. Okay. Nafasi yako ya kiroho ni sawasawa. Nafasi yako ya kiroho ni sawasawa. Okay. Na title yako ya kiroho, title yako ya kiroho ni sawasawa na vita yako ya mwilini. Manake kama nafasi yako ya kiroho itakuwa ni kubwa, kama nafasi yako ya kiroho itakuwa ni kubwa, vita yako ya kiroho nayo itakuwa ni kubwa, na vita yako ya mwilini nayo pia itakuwa ni kubwa. Sikiliza tena, vita yako ya mwilini inaamuliwa na vita yako ya rohoni. Manake kama vita yako ya mwilini iko hivi, vita yako ya rohoni nayo itakuwa hivyo. Kinachosababisha vita yako ya rohoni ni title yako, ni nafasi yako kiroho. Kwa hiyo vita yako ya kiroho ni sawasawa na title na nafasi na position yako kiroho. Watu wote wanaosema nina vita kubwa sana ya kiroho ni sawasawa na nafasi ulionayo kwenye ulimwengu wa roho. Ni sawasawa na nafasi ulionayo kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka, nafasi yako kiroho imebeba yote unayoyahitaji. Nafasi ya mtu humtambulisha mtu. Nafasi ya mtu humtambulisha mtu. Unasema nataka nibarikiwe kila mtu anifahamu. Nataka niwe na jina kila mtu anifahamu. Kinachomtambulisha mtu ni nafasi yake. Unaposikia huyu, kwa mfano unasikia Mama Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano, kinachosababisha tufahamu hilo jina la Samia ni kwa sababu ya ile title yake, nafasi yake, ile position ya urais ndio inasababisha. Mbunge fulani, ubunge ni nafasi, nafasi ya mtu inamtambulisha mtu.
Nafasi ya mtu inamtambulisha mtu. Kumbuka watu wa Mungu, nafasi yako kiroho ni ya muhimu sana. Your position spiritual ni ya muhimu sana. Namna maisha yako yalivyo sasa ni sawasawa na pale ambapo upo kwenye ulimwengu wa roho. Namna ambavyo maisha yako yako sasa ni sawasawa na pale ambapo ulipo kwenye ile nafasi uliopo kiroho. Ndiyo inaamua uwe na aina gani ya maisha. Pale ambapo upo kiroho ndipo panaamua uwe na namna gani ya maisha leo. Kwa hiyo maisha yako ni sawasawa na position yako kiroho. Nisikilize. Nisikilize. Sijui kama mpaka hapa umenielewa. Niende mbali kidogo. Sijui kama mpaka hapa umenielewa, niende mbali kidogo. Nataka mpaka hapa ieleweke. Your position, nafasi yako kiroho ni ya muhimu sana. Nafasi yako kiroho ni ya muhimu sana. Nataka ieleweke jambo hilo. Kumbuka, nafasi ya mtu inakuja na mamlaka. Namna mtu alivyo ni sawasawa na ile nafasi aliyopo kiroho. Nafasi inamtambulisha mtu. Nafasi imebeba utambulisho wa huyo mtu. Nafasi yako inakuja na vitu vyote unavyovihitaji leo viko kwenye nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Yote vyote viko kwenye nafasi yako kiroho. Kama nafasi ya mtu kiroho ina maana hivyo, vita kubwa tulionayo leo ni vita ya nafasi. Vita kubwa tulionayo leo ni vita ya nafasi. Nisikilize watu wa Mungu. Kiroho unaweza ukamuondoa mtu kwenye nafasi yake. Kiroho unaweza ukamuondoa mtu kwenye nafasi yake. Maandiko anasema hivi, alinisukuma sana ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Kumbuka nimesema kiroho mtu anaweza akaondolewa kwenye nafasi yake. Spiritually unaweza ukamuondoa mtu kwenye ile position yake. Na kumbuka nafasi yako ni ya muhimu sana. Mafanikio yako yatakuja tu pale ambapo utakuwa umekaa kwenye nafasi yako kiroho. Ndoa yako itakuja pale ambapo utakuwa umekaa kwenye nafasi yako kiroho. Kazi yako itakuja pale ambapo utakuwa umekaa kwenye nafasi yako kiroho. Fedha zako, mali zako, watoto wako, vitu vyote unavyovitaka vitakuja pale ambapo utakuwa umekaa kwenye nafasi yako kiroho. Okay, vita kubwa tulionayo leo ni vita ya nafasi. Kwa nini? Mtu anaweza akaondolewa kwenye nafasi yake kiroho. Maandiko yanasema ulinisukuma sana ili nianguke. Neno anguka pale haimaanishi nianguke. Ulinisukuma manake ulitaka niondoke kwenye nafasi yangu. Ulitaka kuniondoa kwenye nafasi yangu, lakini Bwana ulinisukuma sana kwa lengo la kuniondoa kwenye nafasi yangu, lakini Bwana alinisaidia. Watu wa Mungu sikiliza. Maandiko yanasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Kuanguka sio kule kuanguka chini. Kuanguka manake alitaka, huyu mtu alitaka kumuondoa, alitumia akili zote, alitumia nguvu zote kujaribu kumuondoa kwenye nafasi yake, lakini Bwana alinisaidia. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Nimesema mtu anaweza akaondolewa kwenye nafasi yake. Mtu anaweza akaondolewa kwenye nafasi yake. Nisikilize watu wa Mungu, utaelewa ninachokizungumza. Shetani akitaka kukunyang'anya fedha, hakunyang'anyi fedha kama fedha. Badala yake ni nini? Anakuondoa kwenye nafasi ya fedha kiroho.
Sio kama umesikia nilichokizungumza. Shetani akitaka kukunyang'anya fedha, hahusiki na fedha zako kwa namna ya mwilini, wala hata kunyang'anya hizo fedha kwa namna ya mwilini. Badala yake ni nini? Badala yake atakuondoa kwenye ile position ya fedha kiroho. Shetani akitaka kukunyang'anya ndoa yako, hata kunyang'anya hiyo ndoa kwa namna ya mwilini. Badala yake ni nini? Atakuondoa kwenye ile nafasi ya ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Shetani akitaka kukunyang'anya kibali, hata kunyang'anya hicho kibali kwa namna ya mwilini, atakuondoa kwenye ile position ya kibali kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka nilichosema, shetani akitaka kukunyang'anya fedha, hata kunyang'anya fedha hizo kwa namna ya mwilini, badala yake ni nini? Atakuondoa kwenye ile nafasi ya fedha kwenye ulimwengu wa roho. That's why utakutana na watu leo anakuambia, mtumishi, nilishawahi kupata fedha na nikapoteza fedha hizo. Nilishawahi kuwa tajiri nikapoteza huo utajiri. Nilishawahi kuwa na kibali nikapoteza hicho kibali. Simply mtu huyu anachojaribu kukuambia ni nini? Niliondolewa kwenye nafasi ya hivyo vitu kwenye ulimwengu wa roho. Watu wote ambao watakwambia pengine niliwahi kuwa na mahusiano nikapoteza hayo mahusiano, niliwahi kuwa na kazi nikapoteza hiyo kazi, niliwahi kuwa na hiki nikakipoteza. Anachojaribu kukwambia ni kwamba sio kwamba, yani watu wa Mungu iko hivi. Njia ya kumuondoa mtu kwenye nafasi yake, kumnyang'anya mtu kiroho ni kumuondoa. Njia ya kumnyang'anya mtu kitu kwa namna ya mwilini sio hauchukui hicho kitu kwa namna ya mwilini, badala yake unamnyang'anya kwa namna, unamuondoa kwenye hilo eneo kwa namna ya kiroho, unamuondoa kwenye hilo eneo kwa namna ya kiroho. Nimesema kiroho una uwezo wa kumuondoa mtu kwenye nafasi yake, na ukiondolewa kwenye hiyo nafasi kwa namna ya kiroho, basi hata kwa namna ya mwilini umeondolewa. Very interesting. Very interesting. Wote tunakumbuka kwa habari ya Sauli. Maandiko yanatuambia Sauli alifanya kosa. Alipofanya kosa, nikasema akaja nabii wa Mungu. Alipokuja nabii wa Mungu akachukua vazi akalichana katikati, akamwambia nimekuondoa kwenye ufalme. Pamoja na kwamba nabii alimwambia Sauli kwamba nimekuondoa kwenye ufalme, Sauli hakuondoka kwenye ule ufalme mpaka aliendelea kutawala mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano akaondoka kwenye ule ufalme taratibu taratibu. Sorry. Kumbuka Mungu alikuwa amesema kwamba kwenye uzao wa Sauli ndiko kutakakotokea wafalme milele. Kumbuka Mungu alikuwa amesema kwenye uzao wa Sauli ndiko kutakakotokea wafalme milele. Lakini unaona Samueli anamuondoa Sauli kwenye nafasi ya ufalme kiroho. Mpaka leo hujawahi kusikia tena ametajwa mtu ametoka mfalme kwenye ile nyumba ya Sauli. What does it mean? Mtu akikuondoa kwenye nafasi yako kiroho ni kitu kinatokea. Nimesema unakuta mtu ana kazi, yuko kwa kazini, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mambo yanaanza kuwa magumu taratibu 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 taratibu, unashangaa ameondoka kazini. Alafu kung'ang'ana kurudi tena kwenye ile kazi hawezi. Mtu yuko kwenye cheo anapata shida, anaondoka kwenye ile cheo, anaanza kung'ang'ana na watu waliomuondoa kwenye cheo, asielewe kwamba kiroho niliondolewa kwenye cheo changu. Ukiondolewa kwenye nafasi yako ya cheo kiroho, hata kwa namna ya mwilini hauwezi ukakaa kwenye hicho cheo. Watu wengi wameondolewa kwenye nafasi zao bila wao wenyewe kujua. Watu wengi wanaoomba vitu leo hawatavipata kwa sababu kiroho, spiritual hawako kwenye hizo nafasi. Walishaondolewa kwenye hizo nafasi siku nyingi. Most of you, nisikilizeni watu wa Mungu, watu wengi mnaoomba leo juu ya vitu fulani hamtavipata kwa sababu kiroho hamna uhalali tena na hizo position. Mlishaondolewa kwenye hizo position. Watu wa Mungu, ukiondolewa kwenye nafasi kiroho, sio swala la kuomba, hautaingia mpaka uelewe kwamba hautapata hicho kitu mpaka uelewe kwamba nimeshaondolewa kwenye hii nafasi, ngoja nirudi kwenye hii nafasi. Tatizo linakuja hivi, ukiondolewa kwenye nafasi sio kitu kinatokea mara moja, ni kitu kinaanza taratibu taratibu, alafu unakuja kuona matokeo yake mwishoni. Moja kati ya ombi langu kubwa usiku wa leo, moja kati ya ombi langu kubwa usiku wa leo, yoyote aliyekuondoa kwenye nafasi yako kiroho, I am speaking as a prophet of God. I am speaking as a man of God. Yoyote aliyekuondoa kwenye nafasi yako yoyote kiroho, iwe ulikuwa unajua au haujui, na ndio akasababisha mateso ulionayo leo.
Kwa jina la Yesu, usiku wa leo ukarudi kwenye hiyo position. Kumbuka, ukirudi kwenye position yako, vitu vyako vyote vinakuja kwako. Nimeona watu wengi sana wameondolewa kwenye position zao bila wao wenyewe kuelewa. I've seen so many. I've seen so many. Shetani ana triki nyingi sana. Watu wa Mungu nisikilizeni tena mnielewe. Huwa natamani unielewe. Shetani ana njia nyingi sana za kuwaondoa watu wengi kwenye nafasi zao bila wao wenyewe kujua. Watu wa Mungu, elewa umuhimu wa nafasi. Shetani alipokwenda kwenye bustani ya Eden hakuwa ana lengo kabisa na Adam. Badala yake alikuwa anataka amuondoe kwenye ile position inayoitwa Eden. Na alipomuondoa mpaka leo Adam hajaweza kurudi tena kwenye ile position. Kwa hiyo ana njia nyingi. Yeye haji tu kwa kukulenga wewe. Yeye anachokifanya ni analenga hiyo position. Hautaelewa kwa nini, nisikilize. Hautaelewa kwa nini Yusufu alikataa kulala na mke wa Potifa mpaka utakapokielewa ninachokizungumza. Yusufu alikuwa anapaswa kuwa waziri mkuu. Ile ni position kiroho, ile ni nafasi kiroho. Shetani akaelewa kwamba huyu jamaa baadaye atakuwa ni waziri mkuu. Kwa hiyo akaelewa njia ya kukamata hii nafasi yake ya uwaziri mkuu, njia ya kukamata hii position yake ya uwaziri mkuu ni kwa kumkutanisha kimwili na mke wa Potifa. Akilala kimwili na mke wa Potifa, nitafanikiwa kukamata nafasi yake, nitafanikiwa kukamata nafasi yake ya uwaziri mkuu. Kama Yusufu angekubali kulala, kama Yusufu angekubali kulala na mke wa Potifa, mpaka leo ile nafasi yake ya waziri mkuu asingeiona. It is my prayer, yoyote aliyekuondoa kwenye position yako kwenye ulimwengu wa roho kwa lengo, kwa njia ya kukutana na wewe kimwili, usiku wa leo hiyo position ikarudi kwako kwa jina la Yesu. Nimesema kama Potifa, kama Yusufu, kama mke wa Potifa angefanikiwa kukutana kimwili na Yusufu, ile nafasi ya uwaziri mkuu ingeondoka kwa Yusufu. Mpaka leo usingesikia mtu anaitwa Yusufu. Watu wengi virtue zao zimekamatwa, nafasi zao zimekamatwa, vitu vyao vikubwa vimekamatwa, yani wameondolewa kwenye hizo nafasi bila wao wenyewe kuelewa kwamba hivi vitu tunavyofanya vimetuondoa kwenye nafasi. I'm telling you. Nimeona watu wa Mungu jana niliwaambia watu wa Dar es Salaam hivi. Nimeona watu ambao wangepaswa wawe leo wanapigana na simba, lakini watu hao ambao wangepaswa kupigana na simba leo, wao wanapigana na mbu. Ni mtu ana kitu kikubwa sana, ana nafasi kubwa sana ndani. Angepaswa awe ni mtu wa kupigana na simba leo, lakini badala ya kupigana na simba leo anapigana na mbu. What does it mean? Aliondolewa kwenye ile position yake kiroho. Shetani akitaka kukuondoa kwenye, akitaka kukunyang'anya kitu chochote kile, anachokifanya ni anadili na position. Ni anadili na position. Ni anadili na position. That's why watu wa Mungu nilisema swala la deliverance ni la muhimu sana. Yaani swala la deliverance ni la muhimu sana. Kama mtu alikuwa kwenye ile ibada ya Dar es Salaam jana, nisikilize. Kama kuna mtu alikuwa kwenye ile ibada ya Dar es Salaam jana na akasikia nilichokifundisha na akaona kilichotokea kwenye ile ibada ya jana, utaelewa umuhimu wa deliverance. Ndio maana utashangaa leo kitu kikubwa kinatangazwa kiasi hiki, Mungu anataka kuwasaidia watu, alafu mtu anasema tu hapana hapana, na ana uwezo wa kuja kwenye semina. Sio swala la maombi watu wa Mungu, ni swala uko kwenye eneo gani kiroho, uko nafasi gani kiroho, kwa sababu nafasi yako ndio ina hivyo vitu unavyoviombea. Watu wengi wanamlilia Mungu, nipe kazi, nipe ndoa, nipe biashara, nirudishe kwenye hiki, nipatie hiki, nipatie hiki, lakini hawaelewi kwamba hivyo vitu vinakuja pale ambapo uko kwenye nafasi yako tu. Your position is very important. Your spiritual position is very important. Your spiritual position is very important. Watu wengi wameondolewa kwenye nafasi zao Na unapoondolewa kwenye nafasi yako, huna uwezo wa kupata tena vile vitu ambavyo ulikuwa unavipata. Watu ambao wangepaswa kuwa na kibali leo rejection spirit imekuja kwao. What does it mean? Wameondolewa kwenye nafasi ya kibali kiroho. Watu ambao wangepaswa kuwa mameneja wakubwa leo hawana biashara yoyote ile. What does it mean? Unaona kabisa huyu mtu angepaswa kuwa manager, lakini hana biashara yoyote anayoifanya leo. Hana kampuni yoyote anayoisimamia leo. What does it mean? Ameondolewa kwenye ile position kiroho. Si upige kelele useme kwa jina la Yesu. Piga kelele useme kwa jina la Yesu. Ninauliza rehema zako Mungu kwa yale makosa niliyoyafanya, ninayoyajua na nisiyoyajua, yakaniondoa kwenye nafasi yako, yakaniondoa kwenye nafasi yangu. Baba yangu na Mungu wangu, usiku wa leo ukanirudishe kwenye nafasi yangu, ukanirudishe kwenye nafasi yangu. Hebu dakika mbili mlilie Mungu kwa uchungu, mwambie ninakuomba ukanirudishe kwenye nafasi yangu. Mlilie Mungu dakika mbili, na kuomba ukanirudishe kwenye nafasi yangu. Mlilie Mungu dakika mbili. Piga kelele kama blind Bartimayo, nirudishe kwenye nafasi yangu Mungu. Ingilia kati kwenye maisha yangu Mungu. Nimetoa dakika mbili, lia na Mungu. Ng'ang'ana na Mungu. Ng'ang'ana na Mungu. Okay. Somebody comment, Mungu tusaidie. Somebody comment, Mungu tusaidie. Tafadhali share na mtu mmoja, najua kuna mtu Mungu atamsaidia usiku wa leo. Invite someone. Kwa hiyo tumeona pamoja na kwamba nafasi ya mtu ni ya muhimu sana kiroho, pamoja na kwamba tumeona kwamba nafasi ya mtu ni ya muhimu sana kiroho, nafasi ya mtu inakuja na vitu vyote anavyovihitaji. Kila kitu unachokihitaji kiko kwenye nafasi yako. Moja, tumeona kwamba mtu anaweza akaondolewa kwenye nafasi yake. Mtu anaweza akaondolewa kwenye nafasi yake. Na kumbuka, unaweza ukawa na nafasi zaidi ya moja kwenye ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, iko hivi. Nafasi yako pia inakuja na uwezo wako. Nafasi yako inakuja na potential yako. Utakapoondolewa kwenye nafasi yako, uwezo wako nao unakufa. Your potential. Sijui kama kuna mtu anafuatilia hivi tunavyovizungumza. Nafasi yako kiroho inakuja. Kumbuka, moja kati ya kitu ambacho Mungu alikiumba wakati alipomuumba mwanadamu ni potential, uwezo. Your potential is very important. Ukiondolewa kwenye nafasi yako kiroho, potential yako haifanyi kazi. Na ndio leo utakutana na watu wanajaribu kufanya vitu sana, wanarudi nyuma. Unakuta mtu unamwangalia mtu unaona ana akili sana, ana uwezo sana, lakini hakuna chochote anachokifanya kinafanikiwa. What does it mean? Ameondolewa kwenye nafasi yake. Akiondolewa kwenye nafasi yake, uwezo wake haufanyi kazi. Umeelewa nilichokizungumza, mtu wa Mungu? Nafasi yako inakuja na potential yako, your potential. Uwezo wako unakuwa hidden kwenye nafasi yako kiroho. Ukiondolewa kwenye nafasi yako, ule uwezo wako haufanyi kazi. Nimesema utakuta watu wana akili leo, watu wana uwezo leo. Unaona kabisa huyu mtu ana uwezo mkubwa sana, huyu mtu ana akili kubwa sana, lakini hakuna kitu chochote anachokifanya kinafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ili afanikiwe ni lazima awe kwenye nafasi. Ili ule uwezo alionao ufanye kazi, ni lazima awe kwenye nafasi yake.
Utaona huyu ni mfanyabiashara. Huyu mtu ukimwangalia unaona ni mfanyabiashara mkubwa sana, ana nyota kubwa sana, ni mhudumu mkubwa sana, ana huduma kubwa sana, ana kitu kikubwa sana, lakini hakiendi mbele, hakitoki, hakifanikiwi. What does it mean? Ameondolewa kwenye nafasi yake. Akiondolewa kwenye nafasi yake, potential yake haifanyi kazi. Ukiondolewa kwenye nafasi yako kiroho, potential yako haifanyi kazi. Kwa nini? Your potential inafanya kazi tu pale ambapo uko kwenye position yako. Piga kelele, sema nafasi yangu, nafasi yangu. Kwa hiyo nafasi ya mtu inaweza ikakamatwa kiroho. Moja, tumeona na mtu anaweza akaondolewa kwenye nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho. Ukiondolewa kwenye nafasi yako, kila kitu kilichopaswa kuja kwako hakiji. Mbili. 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 Nafasi ya mtu inaweza ikakamatwa kiroho. Manake watu wengine wanaweza wakaiona nafasi yako na wakaikamata hiyo nafasi kiroho. Tatu, nafasi ya mtu inaweza ikapewa mtu mwingine kiroho. Watu wengine kwenye ulimwengu wa roho, watu wengine wanaweza wakapewa nafasi yako. Naomba uandike hizi pointi haraka haraka. Usiwe mfuatiliaji tu. Usiwe mfuatiliaji tu. Usiwe mfuatiliaji tu. Lazima uwe mfuatiliaji unayeandika. Moja, nimesema mtu anaweza akaondolewa kwenye nafasi yake kiroho. Mbili, nafasi ya mtu inaweza ikakamatwa. Tatu, nafasi yako kiroho inaweza ikapewa mtu mwingine. Niliwaambia pale Dar es Salaam jambo hili. Kwa mfano unafanya kazi, alafu ikatangazwa nafasi ya umeneja pale kazini kwenu. Mtu anayefahamu mambo ya roho, akaenda, anayefahamu mambo ya ulimwengu wa roho, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anachokifanya, anamkalisha kwenye ile nafasi kiroho, hata kama haikuwa ni ya kwake, atamkalisha hapo na utaona amepewa ile nafasi ya umeneja. Watu wengi walioko makazini leo, watu wengi walioko kwenye ndoa leo, watu wengi wanaofanya biashara kubwa leo, hizo position sio za kwao. Ni watu walio, yani unakuta kwa mfano, unakuta nafasi yangu ilikuwa ni kufanya kazi kwenye ofisi fulani, au ni kuwa manager sehemu fulani, ni kuwa mfanyabiashara sehemu fulani, lakini watu wengine kwa sababu hiyo nafasi ya kwangu mtu mwingine anaweza akakalishwa hapo kiroho, wanakalishwa kwenye hizo nafasi. It is my prayer usiku wa leo, yoyote aliyekaa kwenye nafasi yako, Mungu akamuondoe. Malaika wa Mungu akapite kaskazini, mashariki, magharibi, kwenye maofisi yote, mahali popote, yoyote aliyekaa kwenye nafasi yako, malaika wa Mungu akapite wakiwaondoa kwa jina la Yesu. Nafasi ya mtu inaweza ikapewa mtu mwingine kiroho. Tunaweza tukaipa nafasi yako tukampa. Na ndio maana unakuta watu wanateseka leo, hawaelewi kwamba kuna watu wamekalishwa kwenye nafasi zetu. Yaani unaona kabisa huyu alikuwa ni mume wangu, huyu alikuwa ni mchumba wangu, huyu alikuwa ni wa kwangu, hii ilikuwa ni ya kwangu, hii kazi ilikuwa ni ya kwangu. Huelewi mtu mwingine anaweza akakalishwa kwenye hiyo nafasi yako. Hata kama ni ya kwako, mtu mwingine anaweza akakalishwa kwenye hiyo nafasi. That's why we have to be very spiritual, very wise kiroho. You see, watu wa Mungu, nilisema vitu vyote kiroho vinaelezeka. Yaani vitu vyote kiroho vinaelezeka. Vyote kiroho vinaelezeka. Moja, nimesema mtu anaweza akatolewa kwenye nafasi. Mbili, nimesema nafasi ya mtu inaweza ikakamatwa. Tatu, nimesema nafasi ya mtu inaweza ikapewa mtu mwingine kiroho. Nne, nafasi ya mtu inaweza ikafunikwa. Yaani watu wabaya au wachawi wanaweza wakafunika tu hiyo nafasi yako. Wakifunika yani tutaendelea kukuona wewe una akili, una uwezo, lakini hakuna kitu kinatokea kwako. Kwa nini? Ile nafasi yako imefunikwa kiroho. Watu wana uwezo wa kuona nafasi yako ni kubwa, wakafunika, wakazika. Tano, Nafasi ya mtu inaweza kuharibiwa kiroho. Nafasi ya mtu inaweza ikaharibiwa kiroho. Nafasi ya mtu inaweza ikaharibiwa kiroho. Wanapoharibu nafasi yako kiroho, yani wanaweza kaona nafasi yako ni kubwa wakaiharibu kiroho. Wanapoharibu nafasi yako wameharibu maisha yako. Na wanapoharibu nafasi yako kitakachotokea ni confusion. Yaani unaishi maisha ya kuchanganyikiwa tu, haujielewi tena. Yaani nafasi ya mtu ikiharibiwa kiroho, mtu huyu anaishi maisha ya confusion, hajielewi tena. Hajielewi tena. Hajielewi tena. Hajielewi tena. Mtu hajielewi tena. Natamani tuende kwenye maombi usiku wa leo. Na ninatamani umlilie Mungu kama hautamlilia tena. Natamani tuende kwenye maombi usiku wa leo. Natamani tuende kwenye maombi usiku wa leo. Natamani tumlilie Mungu kama hautamlilia tena. Sijui kama mpaka hapa tulikofika kuna mtu ameona kabisa kwamba kuna shida kwenye nafasi yangu. Sijui kama kuna mtu ameona jambo hilo kwamba kuna shida kwenye nafasi yangu. Au kuna mtu ameelewa kitu. Kuna mtu ameelewa kitu. Watu wa Mungu, sio swala la kuomba tu. Wewe tulia huku tunakokwenda. Acha tufanye haya maombi leo. Alafu fuata maelekezo nitakayokupa, tuende huku tunakokwenda. Yeah, it is my prayer. Sitakubali. Kuna kauli nilisema wakati tulipoanza, kuna kauli nilisema wakati tulipoanza mwezi wa 12. Nikakwambia sitakubali tarehe 31 ije kabla ya vile vitu ambavyo Mungu alikuahidi havijaja. Sitakubali. Nataka tena upige kelele umwambie Mungu usiruhusu tarehe 31 ifike kabla sijarudi kwenye nafasi zangu zote. Si upige kelele kama Blind Bartimayo, mwambie Mungu usiruhusu tarehe 31 ya mwezi wa 12 ifike kabla sijaingia kwenye nafasi zangu zote. Mungu ninakusihi usiruhusu tarehe 31 ije kabla sijaingia kwenye nafasi zangu zote. Sijui kama kuna mtu ameona kama kuna shida. Nataka tuende kwenye maombi. Sijui kama kuna mtu ameona mpaka hapa tulikofika ameona kuna shida. Ili somo kwa sababu ya upana wake, ningejua tangu jana hata maombi tuliyofanya Dar es Salaam ningeweka live, kwa sababu ni maombi yanayowahusu watu wote. Ningeweka live kila mmoja aombe. Kwa sababu ya upana wa hili somo, tutafanya maombi leo, utafuata maelekezo nitakayokupa yote, alafu tutakwenda kwenye part 2 kesho, alafu kesho kutwa Jumatano kama uko Dar es Salaam tukutane kwenye ule ukumbi kuanzia saa 11 mpaka saa 2, hata mpaka saa 2:30 mpaka saa 3. Tutaomba tu, tutaomba tu. Yaani nitahakikisha kila mtu anaingia kwenye nafasi yake. Kila mtu anaingia kwenye nafasi yake. Sijui kama kuna mtu ameona tangu nilipoanza kueleza kwamba kuna shida. Kwa sababu lengo langu la kuzungumza yote haya kupitia Roho Mtakatifu. Wakati mwingine kuna vitu vingine Roho Mtakatifu anavifunua ili kukufunulia kwamba kuna shida hapa, kuna shida hapa, kuna shida hapa, kuna shida hapa. Kuna vitu Roho anavifungua. Na usipoona kuna shida, hakuna namna yote unaweza ukafunguka. Nahitaji kwenda kuomba na mtu. This is a prophetic word. This is a prophetic word. Tatizo ya prophetic word haliji kwa ajili ya watu wote. Huwa linakuja kwa ajili ya watu fulani tu. Prophetic word, neno la kinabii huwa haliji kwa watu wote, linakuja kwa ajili ya watu fulani tu. Mimi nina imani kabisa, mimi niko na imani kubwa kabisa kwamba neno hili linakuja kwa ajili yako. Nataka tuende kwenye maombi. Tutafanya maombi 10 usiku wa leo. Tutafanya maombi 10 usiku wa leo. Na uyaombe kwa nguvu. Wale waliokuwepo tangu tumeanza mwanzo, kumbuka nilichokizungumza huku nyuma. Wale walioanza tangu mwanzo, Kumbuka nilichokizungumza huku nyuma, namna unavyofanya maombi. Nimesema wakati mwingine kuna wakati unazama kwenye maombi unahisi kitu fulani. Unapohisi kitu fulani watu wengi wanakata wasielewe kwamba ile ni invitation wanapewa kwamba tayari uko kwenye ramu ya maombi. Sasa unaweza ukafanya zaidi. Kwa nataka tuende kwenye maombi. Nataka tuende kwenye maombi haraka haraka. Nataka tuende kwenye maombi. Nataka tuende kwenye maombi. Maombi 10 tu tutaomba usiku wa leo. Only 10 prayers tutakayoyaomba usiku wa leo. Na nataka uyaombe kwa nguvu, kwa bidii. Ukiona hapa haujavuka. Watu wa Mungu, likija swala la kushughulika na nafasi yako, ni swala la kushughulika na maisha yako. Yaani hakikisha unapambana. Hakikisha unapambana. Hakikisha unapambana. Maombi 10. Maombi 10. I wish ningeweza nikafika kwenye kile kipengele ni kitu gani kinaweza kikatokea. I wish ningeweza nikafika kwenye kile kipengele ni kitu gani kinaweza kikatokea na nafasi ya mtu ikakamatwa au mtu huyu akaondolewa kwenye nafasi yake ya kiroho. Tungefika kwenye hii position kwenye hiki kipengele ungegundua kwamba watu wengi wameingia kwenye maagano na roho zilizokamata nafasi zao kiuhalali bila wenyewe kujua, kukamata au kuzuia nafasi zao kiuhalali. Kama ni hivyo, haya maombi 10 tunayoyaendea ni a powerful prayer, ni a powerful prayer. Kabla ya kwenda kwenye haya maombi yetu, niombe, hebu kamata sadaka yako. Hebu kamata sadaka yako mara moja. Kamata sadaka yako mara moja, wewe kwa uelewa ulionao, kwa kile ulichokielewa, kwa kile unachotaka kukishughulikia. Kamata sadaka yako mara moja, ni muombe Mungu. Ipatie jina hiyo sadaka, ni sadaka kwa ajili ya nafasi zako zote ulizoondolewa kwenye ulimwengu wa roho. Kamata hiyo sadaka mara moja. Kamata hiyo sadaka mara moja, niombee. Kamata hiyo sadaka mara moja. Hata kama iko kwenye simu, wewe weka tu imani yako kwamba nina sadaka yangu hapa kwa ajili ya maombi haya. Sio kama umeelewa ninaposema kamata, sio lazima uishike kwa namna ya mkononi. Weka wewe lenga tu kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako kwamba nina sadaka yangu kwa ajili ya maombi haya. Ukiwa tayari niambie niko tayari, niombee hiyo sadaka, tuende kwenye maombi. Ninajua pia kwa nini tunatanguliza sadaka kwenye maombi kama haya. Kuna maombi mengine huwa anasema hakikisha kila mmoja unafanya kitu. Juzi tuliambiwa pia kwamba usiseme nilishatoa, nimetoa, nimetoa. No. Kumbuka kwa habari ya Balaam na Balaki. Balaam na Balaki, unaona alitoa ujira wa kwanza uganga, akatoa pili, akatoa tatu, na zile sadaka zote hazikuwa na nguvu. Kwa hiyo, yes, Mungu akubariki sana. Usikimbie, yani kwenye ibada kama hii usikimbie, kwa sababu kuna watu wanasubiria, wanakimbia. Usikimbie. Hujui Mungu amemlenga nani. Hujui sadaka yako itafanya nini. Usiende tu kwa mazoea kwamba nasikiliza neno nikimbie. Kulikuwa hakuna haja yote ya kusikiliza maneno yote, alafu ikifika kwenye maelekezo ya sadaka ukakimbia. Yes. Utii ni bora kuliko dhabihu. Nataka hiyo sadaka uipatie jina kwamba ni sadaka kwa ajili ya nafasi zako zote kwenye ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, utakuja kugundua hivi maelekezo yote tunaopewa kama tangu tulipoanza maombi, pengine Januari, kila maelekezo Mungu anayotoa ni kwa ajili ya kutuvusha eneo fulani. Kwa hiyo watu wangeshika haya maelekezo ungekuta tuko mbali sana. Watu wangeshika haya maelekezo ungekuta tuko mbali sana. Na asubuhi nilikuwa nazungumza na kijana wangu mmoja wa kiroho Samueli, nikamwambia tatizo la watu wengi ni kwamba hawatakagi kushika yale maelekezo ambayo Mungu anayatoa. Kwa hiyo wanakimbia kwenye yale maelekezo. Watu ambao unaona kabisa wangekuwa na bidii wakaendelea kushika maelekezo no matter yanawakosti kiasi gani, wakaendelea kuyashika, wao wanajikata haraka sana. Usichague. Yaani likishakuja maelekezo, nimeamua kuamini kwenye madhabahu hii, kwenye mtumishi huyu, yakishakuja maelekezo yashike yote. Lolote atakalowaambia lifanyeni. Kumbuka maandiko. Zungumza jambo kwenye hiyo sadaka yako mara moja. Zungumza hilo jambo kwenye zungumza jambo kwenye hiyo sadaka mara moja. Mwambie Mungu kupitia sadaka hii Ukatengeneze maisha yangu na ukasafishe maisha yangu. Safisha maisha yangu, tengeneza maisha yangu kupitia sadaka hii. Tengeneza maisha yangu, safisha maisha yangu kupitia sadaka hii. Lia na Mungu, hatuna muda wa kuomba sana. Lia na Mungu, mwambie Mungu kupitia sadaka hii, tengeneza maisha yangu, safisha maisha yangu. Tengeneza maisha yangu, safisha maisha yangu. Yale madeni yote ninayodaiwa katika maisha yangu ukayalipe Mungu kupitia sadaka hii. Yes, kuna madeni mengi utakuwa unadaiwa huko ndani. Nitakuja kukueleza hili lina maana gani. Kuna madeni mengi unadaiwa huko ndani. Nitayaeleza. Wewe omba kwanza ile ombi, nitakupa namba. Omba kwanza ile ombi, nitakupa namba. Wewe lia na Mungu juu ya hiyo sadaka. Mwambie Mungu kupitia sadaka hii, tengeneza maisha yangu, safisha maisha yangu. Tengeneza maisha yangu. Alafu pia ongeza kwenye hiyo sadaka, mwambie Mungu kama kuna deni lolote linalodai maisha yangu au ninalodaiwa kwenye maisha yangu, kupitia sadaka hii ukafute deni hilo. Omba ombi hilo haraka haraka. Omba ombi hilo haraka haraka. Ukimaliza unaweza ukatoa sadaka yako. Tuende sasa kwenye maombi kwa ajili ya nafasi. Unaweza ukatoa sadaka yako ili tuende kwenye maombi. Leo tuna maombi 10 tu. Uyaombe kwa kumaanisha. Nambari ya sadaka haraka haraka 0764 20 58 71, 0764 20 58 71, 0764 20 58 71. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. 07. Hiyo ya deni wewe isikusumbue, nitakuja kukuonyesha huku mbele. Nitakuonyesha, tutakwenda tu mahali. Nitakuonyesha ni namna gani hayo madeni yamekuwepo. 0764 20 58 71, M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Toa sadaka yako mara moja, tuende kwenye maombi. Mara moja tuende kwenye maombi. Toa sadaka yako mara moja, tuende kwenye maombi. 0764 20 58 71, 0764 20 58 71, M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Toa sadaka yako. Sadaka sio changizo. Sadaka ni mafunuo. Huku ukitoa sadaka yako, nataka tuende kwenye maombi sehemu ya kwanza. Ili somo lina maombi kama 40 ili tuhakikishe tumevuka kipengele cha kwanza. Kwa hiyo leo tunafanya 10 ya kipengele cha kwanza tu. Tutafanya maombi 10 ya kipengele cha kwanza tu. Tutafanya maombi 10 ya kipengele cha kwanza tu. Nataka tunapofanya maombi haya ukusanye hasira zako zote. Kusanya hasira zako zote, kusanya hasira ya Roho Mtakatifu, uombe haya maombi. Sema, Ee Mungu, ninapokuongoza mimi nitakuongoza, wewe omba kwa imani. Ninakuongoza wewe omba kwa imani. Sema, Ee Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii. Ninakushukuru kwa ajili ya neema hii uliyoitoa kwangu ili kuweza kutengeneza maisha yangu na kuyasafisha tena. Nipe neema kupitia maombi haya ya nafasi ya kuweza kufika kwenye hatima yangu. Nipatie neema kupitia maombi haya ya nafasi ya kuweza kufika kwenye hatima yangu. Nipandishe kwenye ngazi ya mafanikio yangu kupitia maombi haya ya nafasi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka nikuache dakika moja uombe kwa kumaanisha ili ombi. Sema, Ee Mungu, usiku wa leo ingilia kati kwenye maisha yangu. Ee Mungu, usiku wa leo ingilia kati kwenye maisha yangu. Omba ombi hilo kwa kumaanisha. Prayer, prayer pia ng'ang'ana na Mungu. Hili nilisema ni ombi la invitation, ni ombi la kumwalika Mungu kwenye maisha yako. Ni ombi la kumwalika Mungu kwenye maisha yako. Ni ombi la kumleta Mungu kwenye maisha yako.
Omba kwa kumaanisha, kumbuka nilichokieleza kuhusu maombi kule mwanzo. E Mungu, ingilia kati kwenye maisha yako. Ni ombi la kumleta Mungu kwenye maisha yako. Ni ombi la kumwalika, ni ombi la kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako. Omba kwa nguvu, kwa juhudi, kwa mzigo. Kusanya hasira zako zote. Wewe achana na vitu vingine vyote, ng'ang'ana na Mungu. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, ninakusiingilia kati kwenye maisha yangu. Omba kwa moto, omba kwa hasira, omba kwa bidii, omba, omba, omba kwa bidii. E Mungu, ninakusiingilia kati. Watu wa Mungu, kile unachokizungumza ndio hivyo hivyo kinakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Maneno ni roho. Maneno ni roho. Mungu anajibu maombi yako. Kile unachokizungumza ndio hivyo kinakuwa. Kwa hiyo omba, e Mungu, ingilia kati kwenye maisha yangu. E Mungu, ingilia kati kwenye maisha yangu. Hilo ni ombi la kwanza. Tumebakiza 9, yatendee haki ya maombi. E Mungu, ingilia kati kwenye maisha yangu. Omba, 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 omba. Omba hilo ombi kwa mzigo, kwa mzigo wote. Yaani mimina moyo wako kwa Mungu, fungua moyo wako kwa Mungu. Achana na wanadamu, achana na kila mtu, omba na Mungu. E Mungu, e Mungu, ingilia kati kwenye maisha yangu. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. At least dakika moja moja kwenye kila ombi. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Prayer, prayer, prayer. Piga kelele kama Bartimayo kipofu. Omba volcanic prayer. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hili ombi la pili, funika macho, zama katika ulimwengu wa roho, omba katika roho, omba kwa moto. Sema, ee Mungu, roho yoyote ile iliyokaa kwenye nafasi yangu yoyote ile kwenye ulimwengu wa roho leo ikaondoke. Wewe roho uliyekaa kwenye nafasi ya kwangu yoyote ile kwenye ulimwengu wa roho leo ukaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Ni maombi yenye nguvu sana, na ninataka kumwamini Mungu kwamba tunachokifanya hapa kitafanya kazi. Roho yoyote ile iliyokaa kwenye nafasi yangu yoyote ile kwenye ulimwengu wangu wa roho leo ikaondoke. Ondoa hizo roho, ziondoe, ziondoe, ziondoe. Kumbuka unapozungumza unafanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Roho yoyote ile iliyokaa kwenye nafasi yangu yoyote kwenye ulimwengu wa roho ikaondoke kwa moto, ikaondoke kwa moto, ikaondoke kwenye nafasi yangu ya ndoa, ikaondoke kwenye nafasi ya biashara, ikaondoke kwenye nafasi ya huduma, ikaondoke kwenye nafasi ya fedha, eneo la fedha ikaondoke, eneo la nafasi ya ndoa ikaondoke, kwenye nafasi ya uchumba ikaondoke. Roho yoyote iliyokaa kwenye nafasi yangu ya utajiri, nafasi ya kibali ikaondoke. Prayer, prayer. Prayer, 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 prayer. Fire, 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 fire. Nataka kusikia fire, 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 fire. Nataka kuona maombi ya moto. Yes, tunaweza tukaa hatuko pamoja, lakini nataka kuona maombi. Fire, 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 fire. Nataka kuona muombaji mwenye hasira. Omba, omba, omba. Ondoa hizo roho, ni roho mbaya. It is an evil spirit. Ni roho mbaya sana. Ziondoe, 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 ziondoe. Ziondoe, ziondoe, ziondoe. Hakikisha zinaondoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa prayer, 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 prayer. Omba, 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 omba. Ongeza moto kwenye hilo ombi. Usifanye mchezo. Omba, omba, be serious. Serious. Omba, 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 omba. Lose your temper. Lose your temper. Lose your temper. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ili ombi umefanya, kuna watu wamefanya kwa bidii sana. Kuna watu nimeona kwenye ulimwengu wa roho wanafanya kwa bidii sana. Ombi la tatu, ongeza moto. Ombi la tatu, ongeza moto. Ombi la tatu, ongeza moto. Nitoe nafasi kama kuna mtu unamwalika haraka haraka, mwalike. Tuko kwenye maombi. Ombi la tatu, ongeza moto. Ongeza moto kwenye hili ombi. Sema, nataka uongeze moto, uombe kwa hasira. Mungu, chochote kile kilichoibiwa au kubadilishwa kwenye ulimwengu wa roho, leo ninakifuatilia na kukirejesha kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichoibiwa au kubadilishwa kwenye ulimwengu wa roho leo kikarejeshwa. Prayer, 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 Wewe piga kelele, achana na watu wengine wote. Piga kelele. Kilichoangusha ule ukuta wa Yeriko ni kelele zao. Chochote kilichoibiwa katika maisha yangu au kilichobadilishwa kwenye ulimwengu wa roho, leo ninakirejesha. Iwe alinibadilishia nafasi ya kazi, ninarejesha. Iwe alinibadilishia ndoa, ninarejesha. Iwe kiliibiwa kwa njia ya ndoto, ninarejesha. Pia, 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 pia. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba katika roho. Ongeza moto, ongeza moto. Ongeza moto kwenye ile ombi, ongeza moto kwenye ile ombi. Omba, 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 omba. Fire, fire, fire. Ongeza, ongeza. Kikarejeshwe, kikarejeshwe, kikarejeshwe. Omba, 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 omba. Niko kwenye hiyo nyumba yako, omba. Niko kwenye hiyo room, omba, omba, omba. Niko na wewe nakusaidia, omba. Mimi niko nyuma yako, omba, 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 omba. Kikarejeshwe, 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 kikarejeshwe. Kikarejeshwe, kikarejeshwe, kikarejeshwe. Kikarejeshwe, kikarejeshwe. Kikarejeshwe, kikarejeshwe. Kikarejeshwe, kikarejeshwe. Kikarejeshwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ili ombi la nne utaongeza moto zaidi na utaongeza hasira zaidi. Sema, Mungu, maagano yoyote yale ya kukwama, maagano yoyote yale ya kukwama au kuchelewa kimaisha niliyoingia na roho yoyote ile ikapata nafasi ya kushika nafasi yangu na ikawa ndiyo sababu ya mimi kuchelewa kimaisha au kukwama kimaisha, ninafuta hayo maagano na kujitenga na hizo roho kwa jina la Yesu. Maagano ya kukwama kimaisha, maagano ya kuchelewa kimaisha, ninayafuta na kujitenga na hizo roho. Futa maagano yote ya kukwama kimaisha, futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu, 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 futa kwa damu ya Yesu. Maagano ya kukwama na kuchelewa kimaisha, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Jitenge na hizo roho zinazosimamia maagano, jitenge, jitenge, jitenge. Ni roho za mizimu, jitenge. Ni roho za baharini, jitenge. Ni roho za majini, jitenge. Ni roho za fedha, jitenge, jitenge, jitenge. Ni roho za kuchelewa kifedha, ni jitenge, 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 jitenge. Futa maagano na ujitenge na hizo roho kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye thamani. Najitenga na kila roho, najitenga na kila roho. Nafuta hayo maagano ya kukwama na kuchelewa, nafuta hayo maagano ya kukwama na kuchelewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, ninakushukuru Mungu kwa hatua hii ya kwanza ya maombi haya ya kufuatilia nafasi zangu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya na mafunuo haya ya kuweza kufuatilia nafasi zangu zote kwa namna ya kiroho na hata kwa namna ya mwilini. Ee Mungu, nitakapoendea sehemu ya pili, ukanitie nguvu. Nafasi yoyote ile iliyoibiwa kwangu nikiwa tumboni au nilipozaliwa au nikiwa mtu mzima, Ee Mungu, mwaka huu usiishe bila kunirudisha kwenye hiyo nafasi katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye uhai aseme amen. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hatukuweza kukamilisha yale maombi 10 ambayo tulitaka kuyaomba leo, lakini namshukuru Mungu kwa hapa tulipofika. Ninamshukuru Mungu sana kwa hapa tulipofika. Sema amen yenye nguvu. Ninamshukuru Mungu kwa hapa tulipofika. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru, sema amen. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kumbuka tu hili somo litakuwa na mwendelezo na nitajitahidi tumalize kabisa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka pia Dar es Salaam tutaendelea na somo hili ile siku ya Jumatano, na ndio moto utawaka zaidi. Kama uko Dar es Salaam, viunga vya Dar es Salaam, maeneo ya jirani, moto utawaka kuanzia Jumatano.
Yeah. Watu wa Dar es Salaam wanakumbuka niliwaambia kwamba tuna maombi ya wiki 4 mfululizo. Nilikuwa namaanisha moto utawaka kuanzia ile siku ya Jumatano, moto utawaka. Na nitajitahidi tuwe live. Nitajitahidi tuwe live. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Nitaacha maombi haya kwenye posti ili uyafuatilie tena, uombe na uombe na uombe. Uombe na uombe na uombe. Ukiona ni sikuposti sehemu ya pili, usiniache, kwa sababu naweza nikabanwa nikazidiwa. Nisumbue kwa message. Nisumbue kwa message, nikumbushe DM, mtumishi, sehemu ya pili ya yale maombi, nikumbushe. Nataka tuende wote mpaka mwisho tumalize haya maombi. Hakikisha unaomba. Kwa hiyo dhamiria mpaka mwisho. Yaani ni mpaka uhakikishe umerudi kwenye position yako. Kama una ndugu pia wajulishe, wafuatilie haya maombi, waanze hapa mwanzo. Nitaweka kwenye post, wajulishe, wafuatilie, waanze. Wewe umekuja kwa kuchelewa, amekuja kwa kuchelewa, watagi, share na wao waanze, wafuatilie, itawasaidia. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuweza kuomba na wewe usiku wa leo. Rudia rudia tena maombi haya kwa mzigo. Omba kwa mzigo zaidi. Nitaacha kwenye posti, omba kwa mzigo zaidi. Kama ulikuwa hujatoa sadaka yako kwa ajili ya maombi haya, kwa sababu kila tunapoanza kitu, kila tunapoanza maombi, hakikisha unayasimamia na sadaka. Kila unapofanya maombi hakikisha unayasimamia na sadaka. Kuna mahali ambapo maombi yako yataenda, lakini sadaka yako itazungumza. Sadaka ni ya muhimu sana kiroho. Kwa kama ulikuwa hujatoa sadaka, unaweza ukatoa ile sadaka yako 0764205871, M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. 0764205871, M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Mungu akubariki sana sana sana. Uwe na usiku mwema mpaka wakati mwingine tena. Kama pia umekuja mwishoni umetoa ile sadaka, usiache kuniandikia message kwamba ni sadaka kwa ajili ya nafasi, ili niombe, nijue naiombea nini. Hiyo namba tuliyotoa, watu wengi wanatuma sadaka huko, wengi wanatuma, inaweza ikawa ni fungu la 10, ni shukrani, lakini hii ya leo niandikie tu ni kwa ajili ya hii nafasi, ili tuunganishe hiyo sadaka kwenye nafasi zako zote kwenye ulimwengu wa roho. Endelea kufuatilia, ni mafunuo ambayo Mungu amenipa, ninaamini atasaidia wengi sana. Ninaamini Mungu atawavusha wengi sana. May God bless you. Kumbuka kama uko Dar es Salaam, Jumatano sio Jumatano ya kukosa. Nina uhakika siku ya Jumatano ule ukumbi utakuwa hautoshi kwa sababu ya kile kitu ambacho ninakiona kwenye ulimwengu wa roho. Morogoro tulisema jambo hili pia. Kama uko Morogoro pia unaweza ukawajoin wale wenzako. Tumesema wanaweza wakapata nafasi ya semina moja kabla hatujamaliza mwaka huu. Kwa hiyo wanahitaji confirmation mapema sana, na ili wawe na uhakika juu ya semina hiyo, pia wanahitaji msaada wako ili kuandaa hiyo semina. Kwa kama uko Morogoro na umesikia, unaweza ukaniandikia message kwamba niko Morogoro, nataka kujoin kuandaa semina ile ya Morogoro. Ni neema zinatolewa hizi. Hizi ni nafasi za upendeleo. Mungu awabariki sana, tuonane tena wakati mwingine. Utakuja na ushuhuda. Huyu ni jana kwenye yale maombi ya Dar es Salaam nilishangazwa na imani ya mtu mmoja. Kuna mtu mmoja Mungu alikuwa anamhudumia katikati ya watu. Alafu kulikuwa kuna mtu ana uhitaji sawasawa na yule mtu aliyekuwa anahudumiwa na Mungu. Roho akamshika akamwambia, huyu anafunguliwa hitaji lako. Yani ilikuwa hivi jana kwenye semina Dar es Salaam. Kuna kaka mmoja Roho alikuwa anamhudumia na ilitoka prophecy kwa ajili ya yule kaka.
Wakati ile prophecy imetoka kwa ajili ya yule kaka, nguvu za Mungu zikamkamata zikamwangusha chini, roho zilizokuwa zimemzuia kuingia kwenye ile position zikamanifest. Wakati zimemanifest, kuna dada alikuwepo akaelewa kwamba huyu mtu anahudumiwa na Mungu hapa. Akaelewa hitaji lake ni sawasawa na la kwangu na neema ya kumsaidia iko hapa. Yule dada roho akamtoa alikokuwa akajiunganisha, anasema najiunganisha na ushuhuda huu na mimi nikapokee. Alikuwa rohoni mpaka huku ndani nikasikia roho ananiambia na yeye pia atapokea. Lakini ushuhuda ulikuwa nguvu ilikuwa ni kwa ajili ya mtu mwingine, lakini akaweza kujiunganisha. Akaweza kujiunganisha. It is my prayer. Maombi haya hayataisha. Maombi haya nafasi hayataisha bila kuja na ushuhuda wewe. Mchana wakati naomba leo, nikasikia Mungu ananiambia nitakwenda kuwa introduce, nitakwenda kuwatambulisha watu wangu mwenyewe Dar es Salaam. Yaani ndio kichwa cha habari Mungu alichonipa kwenye ile semina ya Dar es Salaam. Kama uliona tangazo lile la mchana niliandika Mungu, nasikia Mungu anasema ninakwenda kuwatambulisha. Ni Mungu anasema mwenyewe, nilisikia Roho akizungumza huko nakwenda kuwatambulisha mwenyewe. Na Mungu akisema ni nani, sisi ni kina nani tupinge? Si ujiunganishe na huu ushuhuda useme nitakwenda kutambulika mimi. Sema ni mimi nakwenda kutambulika. Haijalishi Mungu alitoa huu ujumbe kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam, haijalishi ni kwa ajili ya nani, lakini as long Mungu amesema anakwenda kukutambulisha, ndivyo itakavyokuwa. Kama Mungu alimwambia Ibrahim takwenda kukufanya kuwa taifa kubwa na akamfanya, utakwenda mbali. Ninakuhakikishia utakwenda kushuhudia. I'm telling you as a man of God, utakwenda kushuhudia. Utakwenda kushuhudia. Wale waliokuwa kwenye, tangu juzi naona kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Wale walioko kwenye zile group zetu za singles. Jana niliwaambia kitu hiki, tumeomba kwa muda mrefu kwenye zile group za singles. As long as umeomba yale maombi ya singles, lazima utakuja. Yani mimi sina shaka na Mungu ninayemtumikia. Ni matter of time tu, utashuhudia. Utashuhudia. Na wale waliokuwa kwenye ile group la singles wangeelewa kile kitu ambacho kuna wakati mwingine unatamani watu waelewe kile kitu unachokiona. Kuna message nimewaandikia kwenye magrupu yale ya single, nikatamani waone, waingie, kwa sababu mimi nimesikia Mungu akiniambia kabisa hakuna mtu atatoka mtupu hapa. I am praying for you. Kama wewe ni single, ushuhuda wako upo. Aishivo Mungu, ushuhuda wako upo. Ushuhuda wako upo. Waache wakucheke kwa sasa. Nasema waache wakucheke kwa sasa, lakini kuna siku hicho kicheko kitaisha tu. Wewe wape wanadamu muda kwa sasa. Acha waseme umeomba sana. Acha waseme umetoa sadaka sana. Acha waseme mlokolo umechanganyikiwa. Acha waseme umefanya makosa huko duniani, yamekushinda, umekuja sasa kwanza kumtafuta Mungu. Utakuja na ushuhuda. Kamata neno langu, utakuja na ushuhuda. Lihifadhi moyoni. Kama yule dada aliyesema jana, Mungu amenifanyia kicheko. Yule ni mwanadamu wa asili kama wewe, anashuhudia Mungu amemfanyia kicheko, na wewe utakuja na kicheko. Nani amesema mwanadamu amezaliwa aliye siku zote? Ni wapi pameandikwa kwamba wewe ni mtu wa mateso siku zote? Ni mtu wa kuonewa siku zote? Ni mtu wa kuchekwa siku zote? Watu wa Mungu huwa anasema siku zote kwamba wale watu ambao Mungu anataka kuwainua, ana kawaida ya kuwashusha chini sana ili awainue. Acha wewe, acha Mungu akushushe. Kuna siku atakuinua. Huwainua wanyonge kutoka mavumbini. Anayewaweka mavumbini ni Mungu. Ana uwezo wa kukushusha sana. Na Mungu anapokushusha wewe endelea kumtafuta sana. Mungu anapokunyang'anya kila kitu, endelea kumtafuta sana. Endelea kumtafuta sana. Utakuja kushuhudia. Ushuhuda wako upo. Hautapotea. No, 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 no. Hautapotea. Hautapotea. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku nyingine na wakati mwingine kwa neema ya Mungu. May God bless you.